Uchunguzi dhidi ya watuhumiwa wengine waliosalia bado unaendelea. Kwa sasa Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha, mbali ya kushirikiana na wataalamu kutoka makao makuu ya upelelezi Dar es Salaam, lakini pia taasisi nyingine au idara nyingine za usalama, pia sasa hivi tunashirikiana na wenzetu kutoka nchi za Kenya pamoja na Uganda, kwa sababu wao wana uzoefu wa matukio haya ya milipuko ya mabomu. Kwa hiyo tunafanya nao kazi kwa pamoja. Hii ni kuimarisha shughuli hii ya upelelezi ili tuweze kufikia hatua ya kuweza kuubomoa huu mtandao wa kigaidi ambao unaonekana kujitokeza. Aidha, hadi hivi sasa idadi ya majeruhi ambao wanahusiana na mlipuko huu wa bomu ambao bado wamelazwa hospitali ni 31. Kati yao 19 wanaendelea na matibabu katika hospitali ya Mount Meru, 4 wako hospitali ya St. Elizabeth na 8 wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili Dar es Salaam. Na taarifa zinaonyesha kwamba afya zao zinazidi kuimarika. Hata hivyo, jeshi la polisi linaendelea kufuatilia taarifa za watuhumiwa wengine wanaohusika na tukio hili ili waweze kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Pia jeshi la polisi linaendelea kuwaomba wananchi au raia yeyote mwenye taarifa zitakazowezesha kubaini mtandao huu wa kigaidi wajitokeze na kutoa taarifa hizo polisi, nasi tutazifanyia kazi. Lakini kama tunavyojua, nilivyokwisha kuwajulisha kwenye mkutano wetu uliopita kwamba mkuu wa jeshi ametoa ahadi ya donge nono la shilingi milioni 50 kwa yeyote ambaye atasaidia upatikanaji wa mtandao huu wa kigaidi. Na wasihi basi yeyote mwenye taarifa atoe taarifa na atapata donge hili kama lilivyokuwa limeahidiwa. Nashukuruni sana kunisikiliza.
Kamanda, nilikuwa naomba kufahamu hawa raia ambao sio wa Tanzania wanne walikuwa na wenzao wawili, wengine wawili, sijui wale nao wamekuwaje wameonekana.
Nimesema ukiondoa wale pamoja na aliyefikishwa mahakamani, hao wengine bado tunaendelea nao na uchunguzi, tunao ambao tunaendelea na uchunguzi.
Kamanda, tukirejea zile taarifa za awali, baada ya taarifa ulizozisema hapo awali kwamba walikamatwa 9, baadaye ukaja ukasema walikamatwa 12, na leo hii tunaambiwa kwamba ni mmoja tu ndio amekutwa na mashtaka ambaye ndiye amefikishwa mahakamani. Sasa swali langu nilitaka kufahamu hao wengine ni kwamba upelelezi wao bado haujakamilika ama wamebainika kwamba hawahusiki na hili tukio?
Hatujapata bado ushahidi ambao unaweza kidhi matakwa ya kisheria kufikishwa mbele ya sheria. Kwa hiyo kama tutapata ushahidi ambao utatosheleza kuwafikisha mbele ya sheria, watafikishwa. Kama hatutapata basi taratibu zitakuwa kama
Anafahamu au ana taarifa kuhusu watu waliohusika, lakini wakati huo huo tayari mtu ambaye anahusika mmempeleka mahakamani.
nilisema. Mtandao, tunaposema mtandao, mtandao hauwezi kuwa na mtu mmoja. Nafikiri umenielewa. Mtandao ni zaidi ya mtu mmoja. Kwa hiyo tunachotaka ni kuteketeza ni mtandao. Tukio la kigaidi haliwezi kuwa na mtu mmoja. Huyo ni mmoja, lakini wanaweza wakawepo wengine. Kwa hiyo tunatoa zawadi kwa wale ambao watasaidia kuwapata watu wengine ambao wako kwenye huu mtandao wa kigaidi.
Kamanda, kwenye taarifa zenu mnasema kwamba uchunguzi bado unaendelea, lakini ukisikia taarifa ambazo zinaongelewa na viongozi mbalimbali, hata nyinyi jeshi la polisi mnasema hili ni tukio la kigaidi. Nini kinafanya mseme la kigaidi wakati uchunguzi bado hamjakamilisha?
Modus operandi, mbinu zilizotumika ni mbinu za zinazoashiria ugaidi.
Mbinu.
Labda kamanda, ni mashtaka yaliyofunguliwa ni pamoja na la ugaidi huyu bwana Amos.
Kosa kubwa ni mauaji. Kosa la pili kujaribu kuua. Ukitiwa hatiani na mauaji, adhabu yake hakuna adhabu nyingine ambayo itatolewa mbadala. Sawa. Ingekuwa hakuna vifo, tusingefungulia hayo tukasema labda tufanye chama tukashika, lakini tayari kuna makosa, kuna watu wamekufa, kuna watu ambao walitaka kufa. Kwa hiyo ndio kosa sahihi kisheria.
Kamanda, umesema wale raia wa kigeni wameachiwa, lakini wale wenyeji wa wale raia nadhani bado wapo mmewashikilia. Sijui kuna sababu gani ya msingi kuendelea kuwashikilia wakati wale hawana hatia.
Tunasema tunaendelea kuwashikilia kwa sababu kuna mambo mengine ambayo tunataka tuyapitishe. Sio lazima yaendane na tukio hili la kigaidi. Yanaweza ikawa yapo mambo mengine ndio ambayo
Au ndio hayo sasa amekabidhiwa kamanda wa uhamiaji, kwa sababu
Kamanda wa uhamiaji amekabidhiwa wale wanne, sio hawa wawili. Hawa wawili tunao ni raia wa Tanzania, huwezi kuwakabidhi uhamiaji.
sio wa Yemeni.
Wale tunao.
Labda kamanda, sababu za hao raia kuingia ni zipi, na ni kweli walikuwa wako kwenye hadi wanakamatwa, walikuwa wanatimiza malengo yao ya kuingia nchini?
Sababu za kuingia kwao na taratibu tutazipata kutoka kwa afisa uhamiaji. Wao ndio wanaojua taratibu za kuingia ni halali au si halali. Lakini kwa upande wa tukio la bomu, sisi tulijiridhisha kwamba
Afande, labda swali lingine la kichokonozi. Kulikuwa na taarifa ya uwezekano wa kuwepo matukio ya kigaidi kipindi cha Pasaka. Jeshi la polisi na vyombo vingine mliimarisha ulinzi, pengine ikapita. Lakini mara baada ya Pasaka tumeshuhudia ugaidi. Je, kuna taarifa zingine za kiintelijensia labda ambazo pengine wananchi wanapaswa kuchukua tahadhari kama ugaidi unaweza ukatokea tena kama mlivyotoa kipindi kile?
Rudia swali lako, linachanganya changanya mambo.
Kipindi cha Pasaka kulikuwa na hofu ya kutokea matukio ya kigaidi, lakini bahati nzuri ilipita. Baada ya Pasaka tumeshuhudia tukio la kigaidi. Je, kuna taarifa zingine za kiintelijensia za pengine wananchi kuchukua tahadhari kuhusiana na matukio kama haya?
Mimi nikwambie kwamba kipindi cha Pasaka hatujawahi kupata taarifa zote za kwamba kutakuwa na tukio la kigaidi. Pasaka tulikuwa tumelinda watu ili Pasaka iende salama kama ilivyo sherehe nyingine zozote. Kama wewe ulikuwa na hizo taarifa, basi ungekujulisha mapema, ungezifanyia kazi, kwa sababu kushindwa kufanya basi inaweza kaleta madhara, na tunavyojua kila mmoja ana wajibu. Kutokufanya afu ikaleta madhara, hujatimiza wajibu wako. Mimi ningekufurahia kweli kweli kama ulikuwa na taarifa hizo za uwezekano wa tukio la kigaidi kufanyika, ungetupa, tungezifanyia kazi. Na hii ni kuhakikisha kwamba siku zote tunafanyia kazi taarifa zozote ambazo zinakuja, lakini hata bila ya taarifa tunajiandaa kiulinzi. Lakini kama unavyojua huwezi kulinda kila sehemu kila wakati. Ndio maana sehemu zote duniani unaziona security lakini thabiti, sio kwamba hawako makini kwenye ulinzi au kwenye kuchukua tahadhari.
Kwa hivyo pengine kutokana na matukio kama haya ni rai ya jeshi la polisi wananchi wachukue tahadhari.
Mimi nachosema kwa sababu wahalifu wanaishi ndani ya jamii, sawa? Hakuna mtu anaweza kuja kufanya tukio bila kupitia kwenye jamii zetu. Nitoe rai kwa ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, sio Arusha tu, kwamba watusaidie. Nchi hii ni yetu pamoja. Matukio ya kihalifu yanaumiza ndugu zetu kwa pamoja. Mhalifu hachagui pale anapofanya uhalifu, ule uhalifu ukachagua kwamba huyu ni ndugu yake na huyu, kwa hiyo ikaacha. Hapana, kwa sababu kama hilo bomu mfano haliwezi kuchagua ni ndugu wa nani linamfanyia, linamletea madhara. Kwa hiyo yeyote mwenye taarifa basi tunamwomba atoe taarifa za uhalifu au wahalifu, uhalifu kabla hujatendeka na wahalifu kwa jeshi la polisi, ili tuweze kuchukua tahadhari, tuweze kuzuia matukio kabla hayajatokea, kwa sababu tunaamini kabisa haiwezekani mtu akafanya tukio kama hili bila ya mtu mwingine yeyote kuwa na taarifa. Tunasema kila Mtanzania ana sehemu yake kiulinzi. Kila Mtanzania anawajibika kwa njia moja au nyingine kuilinda nchi yake. Kwa msingi huo basi, kila mwenye taarifa asikae nayo afu akaiacha ikaja ikaleta madhara. Tusaidiane kuifanya nchi yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani.
Kamanda, samahani, kuna vitu kama vitatu vinne ulivielezea ambavyo vimefanya huyu Ambrose afikishwe mahakamani. Unaweza ukavirejea tena kwa ufafanuzi zaidi?
Vitu
Kuna vitu kama vitatu au vinne ulivitaja vilivyofanya huyu Victor apandishwe mahakamani, leo sikupata, vinaweza kufafanua zaidi?
sijataja chochote kilichofanya, nimesema moja. Baada ya uchunguzi kufanyika, tumepeleka jalada kwa wakili wa serikali. Wale wanne wakaonekana ushahidi hauridhishi au hautoshelezi kuwafungulia mashtaka ya tukio hili, lakini huyu Victor Ambrose akaonekana kwamba upo ushahidi ambao unatosheleza kumfikisha mahakamani kwa tukio hili.
Kamanda labda wa uhamiaji angetuambia kidogo.
Mamangu mpenzi, kuna mwingine?
Tunaomba kamanda wa uhamiaji.
Mzee wa Kirarata, najua wewe una maswali mengi sana.
Labda kamanda, mimi tu pengine unisaidie kitu kimoja.
Ehe. Naam.
Huyu Ambrose, kwa mujibu wa taarifa zangu ni kwamba ni moja ya watuhumiwa ambao walikana kuhusika, yani hata anapohojiwa anakataa kwamba yeye hakuhusika. Lakini nilitaka tu nisaidie kitu kimoja. Moja ya vigezo ambavyo hata mwanasheria mwenyewe amethibitisha kwamba huyu anastahili kufikishwa mahakamani, ni kitu gani ambacho kimeonyesha wazi kwamba huyu amehusika na mauaji?
Nikwambie hivi, maamuzi ya wakili wa serikali kwamba huyu anahusika au hahusiki, au mahakama kusema labda kumtia mtu hatiani, haitokani na yaliyo vichwani mwako. Ni evidence iliyoko kwenye jalada kwa upande wa mwanasheria wa serikali, ushahidi uliopo. Wewe unaweza kuwa na mambo yako, lakini sio hayo ambayo yamezungumzwa kule. Hayo ni ya kwako uliokota labda huko mitaani, lakini yaliyoko kwenye jalada ni tofauti. Kwa hiyo mwanasheria anatoa maamuzi kulingana na ushahidi ulioko kwenye jalada. Kwa hiyo bahati mbaya hayo ya kwako yakuwepo kwenye jalada. Yaliyoko kwenye jalada yamemuonyesha kwamba upo ushahidi wa kuweza kumfikisha mahakamani.
Lakini kamanda, hapo umetaja kama sijui kosa ni kuua sio na kujaribu kuua sio?
Makosa mawili tu, mauaji na kujaribu kuua, lakini ile itaendelea kubadilika kwa jinsi ambavyo tunaendelea na upelelezi. Anaweza akafa mtu mwingine, kwa hiyo itaongezeka, lakini zile PF3 zinazozidi kuendelea kukuja zitaonyesha vile vile na makosa mengineyo kule wanakotibia, sababu wengine bado hazijajazwa kwa sababu ya
Kamanda, naomba tusaidie. Hayo makosa yanakuwa categorized kwenye ugaidi,
kwenye.
yaani kwenye sheria ya ugaidi.
Wewe labda ni yapi ambayo unaelewa kwenye ugaidi?
Mimi nauliza sifahamu.
Yaani tuseme mfano umeenda kwenye tukio la kijambazi, halafu mtu akafa kwenye ile tukio la ujambazi, sawa? Yule mtu kwanza, kosa kubwa pale ni kosa gani? Mauaji. Tukio kubwa zaidi kwa binadamu ni kifo, sawa? Regardless, hata kama ulitaka kwenda kufanya nini, lakini bahati mbaya mtu akafa, kosa kubwa pale ni mauaji, sawa? Kwa hiyo ugaidi, mauaji au kujaribu attempt murder ni probable consequence. Wanasema ni mambo ambayo yanaweza kutokana na hilo tukio la ugaidi. Kwa pamoja, yes. Kama ambavyo murder is also probable consequence ya armed robbery au robbery.
Jamani, tusubiri tumuombe kamanda hapa atuambie naye.
Jamani, mimi nitaka kila mtu aridhike kabisa.
Kwa hiyo ni mauaji, alijaribu kufanya mauaji ya halaiki.
Ndio ugaidi unaenda na ndio.
Uhalaiki.
Halaiki.
Naam.
Ila kamanda, mimi nilikuwa na swali moja kwako, ni kwamba hawa watu wanne waliokabidhiwa idara ya uhamiaji, kabla walikuwa hawajakabidhiwa, walikuwa wamekamatwa na jeshi la polisi kuhusika na hilo swala.
Sio ya nani?
Ni vigezo gani sasa vilivyokuwa vinathibitisha kuwa hao watu wameingilia hilo swala?
Sijakuelewa.
Ni kwamba katika hilo swala kabla
Wale watu walikamatwa kwa hisia, nilieleza press iliyopita.
Suspect.
Watu waliwatilia shaka, sawa? Walivyokuwa wanatoka pale hoteli ya Aquilini wanaingia kwenye gari, na wakati huo ndio tukio linafanya nini, linatokea. Wakatujulisha kwamba kuna watu naona wanaingia kwenye gari wanaondoka. Sasa yale mashaka yale ndio yaliyofikia sisi kuwakamata, lakini upelelezi ulivyofanyika sasa, zile hisia zikafanya nini?
Sawa. Tumeyeyuka.
Tukathibitisha kwamba zile hisia sio sahihi, hawa watu ni watu safi.
Watu wa kujirusha tu.
Tuko pamoja kaka?
Tuko pamoja tu.
Mzee, kumalizia hili
Kweli kabisa.
Nafikiri nilikuwa naomba kura.
Naomba kura Kisambaa.
Twende kamanda. Sauti tu kama ina.
Sasa mimi nitaanza kwa swali labda niulizwe swali.
Jina lako kwanza?
Mimi naitwa ni kaimu msimamiaji wa mkoa wa Arusha, Mr. Naibu Kamishna. Ni kaimu afisa uhamiaji wa mkoa wa Arusha, naibu kamishna Vitalis Mlai.
Vitalis Mlai.
Mlai.
Sawa. Kwa tunaomba kufahamu kama umekabidhiwa jukumu la kuangalia wale jamaa waliingia kihalali ama la.
Wale
Unaendelea.
Hao wageni wanne, watatu wakiwa raia wa UAE na mmoja raia wa Saudi Arabia, waliingia nchini kihalali tarehe 4 mwezi wa 5 kwa ndege la shirika la ndege la Qatar Airlines, na walifika saa 4 asubuhi.
Sababu za ujio wao walikuwa ni watalii,
Walikuja kutembea, walikuwa walivyoandika pale, walikuja kwa ajili ya
Wamekaa siku ngapi nchini?
Walikuwa wameandika watakaa siku 4.
Na walikaa siku hizo?
Nafikiri kwa sababu wakati walikaa siku moja tu, baada walikuja tarehe 4 na tarehe 5 kwa wamekamatwa.
Labda kuna uhusiano gani kati yao na wenyeji wao, akiwemo Mohamed huyo wa Ilala, na kama wamewahi kuja nchini katika siku za karibuni na historia ya hao wengine?
Kwa kumbukumbu zetu inaonekana wote ni mara ya kwanza kufika nchini. Hao wale wote ni mara ya kwanza kufika nchini.
Kamanda, samahani, walisema wangekaa siku 4, lakini walikuja hii tarehe 4, tarehe 5 ndo walikamatwa. Na walikamatwa wakiwa wanaondoka au
Hiyo hapo. Hiyo
Hiyo jamani, nilishazungumza kwamba hisia wanatoka pale hotelini, wamekamatwa mjini katikati hapo.
Ndio walikuwa wanaondoka, lakini
Walikuwa wako hapa mjini kati, wamekamatiwa hapa mjini katikati kwa hisia kwamba jamani, kuna bomu lilipuka.
Jamani, tumsikize
Sawa, kuna bomu lilikuwa limelipuka, hawa watu wanaingia kwenye gari ni Waarabu. Watu wakasema kuna watu waona wanatoka hapo kwenye hoteli ya Kwilini wanaingia kwenye gari, inawezekana ndio hao wanataka kufanya nini? Kutoroka.
Mkawakamatia.
Kwa hisia hizo ndio wakakamatwa.
Mliwakamatia?
Akwilini.
Ngoja basi, mbona mnajibu?
Sasa kuna habari
Taarifa ya kwanza mlisema wamekamatiwa na mama.
Akiwa na manga.
Hiyo taarifa labda ni ya mtaani. Nilitoa press release hapa.
Ile kule.
Ni mimi nilisema. Take from me. Mtu aliyetakiwa kutoa taarifa kuhusiana na tukio hili ni kamanda wa polisi wa mkoa. Kama una vyanzo vingine, hivyo sio vyanzo.
Kwa hivyo mkuu wa mkoa alidanganya huko.
No.
Naomba ni ufafanuzi.
Naam.
Taarifa ya awali ambayo pia ni taarifa sahihi ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ambayo alitoa wakati anambrifu waziri ni kwamba wageni hao walikamatwa Namanga mpakani, lakini pia walitua uwanja wa Kia
Jamani, tulieni kwanza.
Saa 4 usiku.
Saa 4 usiku.
Nasema nielewe vizuri.
Sasa labda niongeze swali la nyongeza. Kwa kauli hiyo maana yake ni kwamba unapinga taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama.
Hapa bahati nzuri hatujibu majibu maswali, najibu kile kitu ambacho kiko katika mamlaka yangu kama mtoa taarifa ya tukio. Nilitoa press Alhamisi, nilieleza hawa watu ni wapi walishukia. Nikasema walishukia uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Dar es Salaam. Wakasafiri kwa usafiri wa barabara wakafika hapa na hotelini waliingia saa 9 alfajiri. Ndio kuwepo, mnakumbuka?
Ndio.
Kwa hiyo hayo ya uwanja wako wa Kia sijazungumza mimi, unatakiwa muulize huyo labda yeye. Huo ndiyo ukweli.
Tumechoka.
Uhusiano kati ya hao watu wa
Walifika saa 9
Ngoja.
au wenyeji wao. Taarifa zinasema ilikuwa ni mara yao ya kwanza.
Kama nilivyosema,
Alafu inakuwaje amepiga kelele
hawa Watanzania wana asili ya Yemen, hawa Watanzania wana asili ya, kwa hiyo huwa wanapenda Au na kurudi. Kwa hiyo mahusiano yao yalikuwa huku wanapoenda kwenye matembezi. Wale Waarabu wanatembeleana, wanaonana, ndio hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo walijuana huko. Sasa tunapojuana, hata wewe ukienda Marekani unaweza kufahamiana na mzungu, mgeni akaamua kuja kukutembelea, si tatizo.
Afande, hebu weka hii kitu sawa. Hao walifika hapa saa 9 alfajiri ya siku gani?
Ndio ya hiyo ya kuamkia tarehe 5, tarehe 4 kuamkia 5.
Ya tarehe 4. Ya kuamkia tarehe 4.
Kuamkia tarehe 5.
Ah, kwa hivyo saa 9 alfajiri ya tarehe 5 basi.
Yaani tunavyosema tarehe 5, yaani kwa tunapozungumza saa kama polisi, hiyo ni tarehe 5 saa 9 alfajiri.
Yeah. Ndio walifikia
Ni tarehe
Lakini kwa
Akulini. Ndio walifika Akulini saa 9 alfajiri hiyo.
yes,
Alafu akakamatwa mchana wake.
mchana wa tarehe 5.
Asante kamanda.
Haya.
Lakini hizi taarifa zimetutatiza.
Kamanda, mimi na ombi moja, hatuombei matukio makubwa au mabaya kama haya yatokee, lakini itakapotokea tukio lingine, maana moja vitu ambavyo vinafanya hizi taarifa zinakanganyika ni kwamba sisi tulitarajia kutokana na uzito wa hili tukio, angalau kila siku polisi ingeweka utaratibu wa kukutana na waandishi kwa ajili ya kuupdate taarifa hizi za kiusalama, na ni sema matokeo yake ndio hayo unasikia 12, 9, kia wapi kidogo, na ndio maana hapa masuala yamekuwa watu kama wamechanganyikiwa.
Yaani hili nilikwambia, nilizungumza siku ile waliokuwepo jamani, kwamba kila wakati tutapeana update. Kwa hiyo kutoka siku ile mpaka ile kulikuwa ni Ijumaa tu ilipita, hakuwepo na kitu ambacho kimeendelea zaidi ya hii sasa amekuja kutokea. Otherwise hata kesho ukiwa na chochote come please.
Na hata ya mahakamani
Nyinyi ni watu wangu wa karibu sana.
Hata ya mahakamani pelekwa mbio mbio, yani
Saizi ndio Sasa tutafika mahakamani saa ngapi?
Wameshafikishwa.
Yaani tayari wameshamaliza.
Na wameshamaliza
Kamanda wa uhamiaji samahani.
Yaani wananchi mnataka kuja
Labda
Jamani, baadaye msituulize.
Na wameshaondoshwa nchini.
Ndio hivyo nawaambia.
Sasa afande, kama amekuja kihalali, kwa nini wawe under escort mpaka Dar?
Sema
Kwa nini iwe hivyo? Watu wamekuja kihalali eh?
Kwa sababu waliingia kwenye matatizo ambayo wewe mtu ambapo kama ukipata matatizo unaweza ukawa kuna haja tena ya kukaa pale. Kwa hiyo ikaonekana ni nzuri waondoke.
Kwa hiyo wamepewa ulinzi.
Kwa hiyo sisi idara tukaamua kutoa muda fulani wa siku 3 au 4 ili wale watoke. Bahati nzuri ikawa na wanawakilishi wao balozi pale.
Afande, inawezekana labda ubalozi, masuala ya kidiplomasia labda ndio imesababisha hii. Hake aingie akilini kwamba mimi niko kihalali alafu unaniamuru niondoke.
Yes, tunaweza tukakutoa nchini kama tutakapokuwa umeshaingia kwenye mambo ambayo matatizo ambayo tunahisi
Au mmemwamuru aondoke kwa usalama wake. Watu wanaweza
kwa usalama wake.
Kamanda, sasa mnaendelea kuwahoji wale wenyeji wao. Je, ikitokea wewe uende.
Si wameshasema
Sikiliza bana. Je, ikitokea kwamba kuna tukio ambalo wamehusika kwa kushirikiana na hao ambao mnaendelea kuwahoji, mtaenda kuwachukua?
Tumeshajiridhisha kwamba hakuna. Hiyo tumeshajiridhisha kwamba hakuna.
Hawana mahusiano.
Nilishasema jamani, tumeshajiridhisha kwamba